Sasa mi ile ni ile sasa ni kama mi nasaidia mamangu juu pia mamangu alikuanga na stress.
Mhm.
Mimi natuma pesa na nalisha nawalisha na bado nilikuwa nasomesha huyo dadangu. By then alikuwa form 3, hakuwa amemaliza. Haya, sasa after there biashara yangu ikaanza kuenda chini, lakini boyfriend wangu alikuwa ananisaidia sana.
Anakusimamia.
Alikuwa ananisupport, alikuwa ananisupport kabisa.
Alikuwa amepona hiyo time?
Fadhili sasa alikuwa amepona.
Okay.
Wakati nilienda huko sikukaa sana kama hajapona.
Mhm.
Yeah. Akaniambia nimtumie pesa, tukaongea sasa, akaniambia kama naweza mtumia pesa. After sasa hiyo time ni kukaa about 8 months, like ilikuwa 8 months.
Okay, almost one year.
Yeah, almost one year.
Mhm.
Akaniambia kama naweza mtumia pesa tufungue biashara ndio at least hata nikirudi huku.
Mhm.
Sasa mimi venye nilienda kumhug after, sasa hapo nyuma walikuja na demu yake.
Demu yake.
Sasa mimi venye nilienda kumhug huyu demu yake ndo akaniuliza, "Una hug boy wangu kama nani?" Nikamwambia si huyu ni boy wangu. Akaniambia hapana, we are married. By the way, hata dem alikuanga na ring. Hata hawakuwa wana date, alikuwa ashaoa huyo dem. So
Welcome to today's episode of Bear Talking, which is always about to tell to inspire. So, much is happening in our society and hakuna siku mtu huwa ana fall in love akijua kwamba there will be any sort of love triangle or anything. And our video today inaangazia these ladies that go to Gulf. Our guest for today, all the way from Nakuru, atakuwa anatuelezea how she put herself together after business yake imeenda vibaya, akaenda Gulf and only to return to a man who is married and moving on in life. Tutaweza kujifunza na before that, karibu sana tuweze kumsikiza.
Naitwa Lucy Wambui, nimetoka Nakuru Bahati.
Yeah.
Huko niko nimelelewa na huko ndo home.
Okay.
Yeah.
So Lucy, maisha imekuaje? Because kuna story ambayo uko nayo, kuna mambo mingi kadhaa umeweza kupitia, lakini naomba sasa utueleze ili story yako inaanzia wapi?
Story yangu, Nakuru nimesomea huko nikiwa mdogo.
Yeah.
Nimeishi huko like, although sasa ni hiyo niliishi huko hiyo miaka ya kusoma, na after sasa kusoma nikaishi kidogo and then nikaenda Nairobi. And ni kwetu tumezaliwa tukiwa watatu, mimi na dada yangu mmoja na brother yangu mmoja, na venye mi ndo first born. After kumaliza high school tulisoma tu, lakini wazazi wangu hatukuwa financially stable. Walikuwa tu wanafanya vibarua vibarua ndio tusome na tulishwe na tuvishwe.
Yeah.
Sasa venye nilimaliza class 8 nilijoin high school.
Huko tu Nakuru.
Huko tu Nakuru nilijoin high school, a day school, juu hatukuwa na uwezo wa kwenda boarding school. Venye na nilisoma tu vizuri. After kumaliza high school nilikaa nyumbani tu kwa muda mfupi, na kutokea hapo nikapata kazi ya nyumba huko tu Nakuru Bahati. Nikapata kazi ya nyumba, nikaenda nikapatana na mtu mzuri, nikakaa kwake.
Oh, hakukuwa na opportunity ya kuingia hata college?
Hakukuwa na opportunity. Although nikimaliza high school nilienda tu nikasoma computer, lakini sikuenda nini college.
Okay.
Nilisema kwanza acha nitafute kazi, nikipata kazi naweza fanya biashara kidogo and then naweza jipeleka college.
Sasa venye nilimaliza form 4 nikipata nyumba ya kazi, nikapata nyumba ya kazi, nikafanya kwa miezi kadhaa.
Oh.
Nikafanya kazi kwa miezi 6.
Mhm.
Yeah.
So umefanya kazi sasa, ni nini iko kwa akili yako ukifanya hiyo kazi?
Nikifanya hiyo kazi, nilikuwa nimesema nikipata pesa naweza fungua kabiashara kadogo tu ili niweze kusaidia mama yangu na baba yangu kusomesha hao wengine.
Mhm. Mhm. Yeah. Mhm.
Yeah.
So maisha iliendeleaje from there? Sasa tupeleke kwa utaratibu.
Nilitoka venye nilifanya kazi,
Mm.
venye nilitoka huko sasa kwa hiyo kazi ya nyumba, nilienda nyumbani nikakaa kwa muda mfupi, and then from there sasa pesa zenye nilikuwa nazo nikaona badala nikae nyumbani tuzitumie ziishe, nikaona wacha nifungue biashara.
Mhm. Mhm.
Kulikuwa na beshte yangu fulani tu, alikuwa tu neighbor, alikuwa anafanya kazi ya kuuza viatu, alikuwa anaziendea Gikomba.
Yeah. Mhm. Yeah.
Ni yeye alinipeanga idea ya tunaweza enda Gikomba na yeye, nikiwa hata na 3,000 ama 5,000 naweza pata nguo ama hata viatu niuze.
Mhm. Mhm. Okay.
Sasa mi ndo nikadecide nikasema nikianza na nguo za watoto si mbaya, juu nguo za watoto huwa zinaenda sana.
Mhm. Mhm.
Ndo akaniambia tutaenda, tukapanga, akaniambia tunaweza enda kukiwa on Monday, na tukapanga na tukaenda.
Mhm.
Venye tulienda huko Gikomba tukanunua nguo, nikanunua nguo za 6,000.
Wow.
Hiyo ndio nilikuwa nimesave.
Mhm.
Nikanunua nguo za 6,000 mpaka alafu sasa tukirudi ndo nikatafuta mahali pa kuwa nauzia masaa ya jioni.
Mhm.
Mchana nilikuwa nazungusha, masaa ya jioni naziweka, nazitandika chini nauza.
Wow.
Yeah.
Ilikuwa tu fiti.
Ilikuwa tu poa, siku hatukuwa tunakosa chakula na nilikuwa bado napata kitu ya kusave.
Mhm. Okay.
Although siku zingine kulikuwa kuna kauka, siku zingine kuna kuwa kuzuri, siku zingine kuna kauka.
Mhm.
Yeah.
So sasa biashara ikiendelea hivi, maisha ilikuwa aje sasa?
Maisha haikuwa mbaya lakini haikuwa mzuri sana.
Mhm.
Nilikuwa tu hapo kwa biashara, kwa hiyo biashara yangu nilipata kuna auntie yangu anaishi Bungoma, ni sister mamangu, akaniambia anaweza ni support juu ameona niko na bidii, anaweza ni support na kitu kidogo, juu pia yeye alikuwa anauza nguo, hata saa hii anauza tu nguo huko.
Mhm. Yeah. Mhm. Mhm.
Akaniambia tupatane Gikomba na yeye, wakati naenda soko tutapatana huko, atani promote na kitu dogo.
Mhm.
Venye nilienda huko, anti yangu ni mzuri, alinipea 10,000, nikaziongeza kwa biashara, nikanunua nguo zingine, nami nilikuwa na 8,000, nikanunua nguo za 18,000, nikarudi nazo, nikaendelea kuuza.
Wow. Mhm. Mhm.
Sasa angalau biashara yangu ilikuwa inaingiza faida kubwa kwa siku.
Mhm.
Nikaendelea kusaidia wazazi wangu na pia wao walikuwa wana hustle tu.
Mhm.
Tunasaidiana tu hivyo, tunasomesha watoto, tunapata chakula. Yeah.
Kwa hivyo uliacha sasa kuzungusha.
Niliacha kuzungusha, nikapata kibanda, saa nikaacha kuzitandika chini, nikapata kibanda, nilikuwa nalipia pesa tu kidogo kwa mwezi.
Mhm.
Yeah. Toka hapo ndo venye niliuzauza nguo, kazi ikaendelea kuwa kubwa, ikaendelea tu kuwa kubwa.
Mhm.
Zenye na save sikuwa natumia zote, nilikuwa naendelea nini kustock kazi.
Mhm. Yeah.
Yeah, kazi ikakuwa sawa, ikaendelea kupick, ikapick, nikapata makastoma wengi.
Mhm.
Nikaenda hivyo after some few months, like ilikuwa around 5 months ndo nikapata. Sasa hiyo mwaka ikienda ni kuisha, ndo nikapata nini, nikapata kanyumba kwa ka container.
Mhm. Ah. Mhm.
Kachukua, nikatoka saa kwa kibanda nikaenda kwa container. Ka rent container haikuwa inalipwa pesa mingi.
Mhm.
Na saa hiyo stock yangu ilikuwa ya around 30,000. After saa nilikuwa na hiyo stock, nikafanya kazi, nikafanya kazi, nikikaakaa, yani nikipata pesa tu kidogo naongeza, nikipata savings, nikipata pengine mtu amekupea tu hivyo pesa naziongeza tu kwa biashara.
Mm. Yeah.
Biashara ikaendelea tu kugrow, ikagrow na tulikuwa tunakula, yani maisha haikuwa mbaya. Sister yangu alikuwa amesoma, saa sister yangu mwenye alikuwa amenifuata saa hiyo alikuwa ashaingia high school, nilikuwa na manage kumlipia na yeye wazazi wangu walikuwa wanalipia huyo mwingine.
Mhm.
Yeah, kutoka hapo ndo tulikuwa tumekaa kaa hivi, nilikuwanga na beshte yangu alikuwa tu, tulikuwa tumelelewa pamoja huko Nakuru.
Mhm.
No, lakini yeye alibahatika kuenda Nairobi na alikuwa anaishi Nairobi. Na tulikuwa tu tunaongea kwa mtandao. Wakati amekuja nyumbani tulikuwa tunaonana na yeye, anaona vile naendelea, ndo tukaongea naye akaniambia, Juni, wewe unakuanga mtu mfanyakazi na uko na bidii na Nairobi juu kuna nini, Nairobi kuna biashara, yani kuna customers wengi, unaweza kuja ufanyie hiyo biashara yako huku Nairobi na nitakuhost, hata tunaweza ishi na wewe.
Mhm. Mm. Biashara. Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa ndivyo nikamwambia hapana, siwezi acha customers wangu juu kazi yangu isha pick.
Eh, ilikuwa ishashika kabisa.
Ilikuwa imeshashika kabisa, ilikuwa imeanza kushika hadi nilikuwa naona sasa naweza enda hivyo hata after maybe some few months naweza fungua hata duka, kaduka tu hivi kaguo za mtumba.
Mhm.
Nikasema, lakini nikamwambia siwezi acha macustomers wangu nikuje Nairobi.
Mhm.
Na akani convince akaniambia, we hapana, kuja nitakuhost tuishi na wewe, wewe ufanye tu kazi huku, utachukua nini, utachukua tu hata kama ni container ama kibanda tu, na ni kibanda kubwa utaweka nguo mingi.
Aya. Mhm. Yeah.
Ndivyo nikamwambia basi anipee muda nifikirie. Nikafikiria kidogo tu, after one month ndo nikaona wacha juu yenyewe Nairobi kuna kuanga na watu wengi, wacha naweza enda huko, movement ni iko nini high, naweza enda hivyo nibahatike hata nikuwe na kazi kubwa.
Mhm.
Nikamaliza venye nilimalizanga stock, nikaamua kuenda Nairobi. Nikaenda Nairobi kwa huyo beshte.
Ulifanyaje ndo stock iishe haraka ama ulingoja tu hadi iishe?
Eh?
Ulifanyaje stock iishe ama ulingoja tu iishe?
Haikuisha yote, kuna zenye zilibaki, unajua obvious haziwezi isha zote.
Mm. Mm.
Zenye zilibaki, kuna neighbor wangu alikuwa hapo tu anauza nguo za watoto, nikamhesabia in pieces na akanipea pesa. Sasa plus sasa zenye nilikuwa, lakini nilimuzia tu pieces kidogo zenye zilikuwa zimebaki.
Mhm.
Sasa hizo zingine zilikuwa zinaelekea kuisha. Sasa hizo pesa nikazikusanya, nikaenda nazo kwa rafiki yangu huyo alikuwa Nairobi.
Mm.
Alikuwa anaitwa Jane.
Mhm.
Nikaenda kwake, tulikuwa tunaishi na yeye, hakuwa na bwana, alikuwa tu kama mimi. Tukaishi na yeye. Ndo venye sasa nilienda kwake, the following day ndo tukaanza kutafuta mahali naweza kuwa nauzia hizo nguo.
Mhm. Mhm.
Juu niliona nikikaa kwa nyumba tunaweza enda hivyo nitumie hizo pesa. Sasa tukatafuta kibanda kubwa ilikuwa ingetoshea hizo nguo stock ya nini hiyo yangu.
Yeah.
Tukatafuta kibanda, tukaenda Gikomba, tulikuwa tunaishi na yeye Kasarani.
Mhm.
Tukaenda Gikomba, tukanunua nguo.
Mhm.
After kununua nguo ndio after sasa kununua nguo tukarudi kwake.
Yeah.
Kutoka hapo sasa nikaanza biashara.
Okay.
Yeah.
So mlipata perfect location, eh?
Biashara. Yeah, tulipata perfect location, ilikuwa sawa.
Mhm.
Hiyo ilikuwa mahali pazuri, ni kwa barabara, watu wanapitia hapo wakienda kazi na wakirudi manyumbani.
Mm. Mhm.
So watu walikuwa wananunua kabisa. Kama ni nguo za watoto, saa hiyo nilienda nikachanganya nguo za watoto, za watu, za wasichana hivyo.
Mm.
Yeah. Nikachanganya hizo nguo zote.
Mm.
Sasa nilikuwa nauza vizuri by the way. Although miezi 2 ya kwanza haikuwa sawa, lakini kutoka hapo ilikuwa sawa kabisa.
Mm. Mhm.
Haya, after Sasa venye nilifanya biashara, bado tulikuwa tunaishi na yeye, ndio akaniambia wacha, ndio aliniambia wacha kidogo, nini, mimi ndio nikamwambia juu hatuwezi ishi na yeye for nini anafanya biashara, wacha ni rent nikae peke yangu.
Mhm. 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 Mhm.
Hiyo time nilikuwa nishaanza kudate.
Oh, ulipata mtu ukiwa Nairobi?
Yeah, after kukaa one year nilipata mtu na tukaanza kudate.
Mhm. Mhm.
Yeah. He was a good man by the way.
Yeah.
Alikuwa ananisupport kama ni unajua nilikuwa bado Nairobi nilikuwa nasaidia nyumbani, kama ni fees, kama ni chakula nilikuwa tunasaidia mamangu.
Yeah. Mhm. Mlipatana wapi?
Tulipatana tu huko Nairobi.
Okay.
Yeah. Alikuwa tu akipitia, hiyo ndo ilikuwa njia yake ya kupitia akienda kazi na akirudi.
Oh.
Sasa ni venye juu mimi nilikuwa namuona most of the times and then sasa ndo akanikatia sasa tukaanza kudate na yeye.
Mhm. Mhm.
Yeah. Alikuwa ananisaidia kabisa. Sasa nilikuwa tu kwa hiyo kazi, mi sasa
Imepick kabisa sasa na bado una date, so mambo inaenda shwari.
yeah, mambo iko sawa, mambo iko kabisa, iko sawa kabisa.
Mhm.
Aya, kazi ikakuwa kubwa sasa. Nilikuwa na kazi kubwa.
Mhm.
Nikafanya biashara bado na date after kufanya kazi saa after kufanya kazi kwa miezi kadhaa ndio mamangu babangu akagonjeka.
Mhm. Okay.
Babangu akigonjeka ni ile anaenda hospitali, analazwa for one week, anarudi home, after kukaa tena anarudi hospitali.
Mhm.
Na dawa alikuwa ananunua kila wiki, alikuwa ananunua dawa na zilikuwa za pesa mingi. Sasa venye nini alikuanga sasa venye nilikuwa tu nafanya hiyo biashara, biashara yangu ndo ikaanza kuenda chini, ikaanza kuenda chini. Haya, mi sasa
Juu sasa fathe ni alikuwa ana provide sana home na sasa ni mgonjwa.
alikuwa ni yeye ana provide, ni yeye although hata kama walikuwa wanaenda vibarua na mamangu, lakini sasa unaona yeye hakuwa anaenda hiyo wakati alikuwa mgonjwa.
Mhm. Yeah.
Sasa mi ile ni ile sasa ni kaa mi nasaidia mamangu juu pia mamangu alikuanga na stress.
Mhm.
Ni mimi natuma pesa na yeye analisha na nawalisha na bado nilikuwa nasomesha huyo dadangu. By then alikuwa form 3, hakuwa amemaliza. Haya, sasa after there biashara yangu ikaanza kuenda chini, lakini boyfriend wangu alikuwa ananisaidia sana.
Anakusimamia.
Alikuwa ananisupport, alikuwa ananisupport kabisa. Alikuwa hata wakati mwingine kama wakati babangu akiwa hospitali tulikuwa tunaenda na yeye ama sometimes namuacha kwa biashara naenda kuona babangu ama hata yeye anaenda ananiacha kwa kazi.
Mhm. Mhm.
Sasa after nini venye babangu alikaa ni kama amepona, alafu tena kwa tukikaakaa kidogo anarudi hospitali, ndio sasa niliona he, hii kazi itaisha.
Mhm.
Tukiwa tu hiyo nini, huyo beshte yangu mwenye tulikuwa tunakaa na yeye, ndivyo akaniambia ako anaweza ni organize niende kama naweza enda Saudi kazi ya nyumba.
Mm. Aya.
Hivyo nikamwambia naweza enda, lakini for now naweza shindwa kuenda juu sasa nitaacha babangu aje na mamangu na nikienda huko nikaweza enda kuteswa.
Mm.
Haya, ndivyo akaniambia hapana, mtu anaenda na imani. Haya, ndivyo nikafanya, nikamwambia ngoja kwanza nifikirie hiyo kitu and then nitajua kama naweza enda.
Mhm.
Venye sasa niliona biashara imeenda chini kabisa, iko karibu kuisha, ndivyo nikaonelea wacha niende niongee na huyu boyfriend wangu.
Mhm.
Juu sasa nilikuwa hadi naona sasa nikimwacha mapenzi ilikuwa juu, tulikuwa tuna date, tulikuwa tumedate sasa for one year.
Eh.
Hivyo sasa nikaenda nikaongea na yeye, nikamwambia nilikuwa tunaongea na beshte yangu anaweza ni organize niende huko Saudi Arabia, niende kazi ya nyumba, niende hata naweza enda contract ya 2 years And then nirudi ndio nikuje nikue niweke kazi kubwa yenye nitaweza kucater wazazi wangu, juu sasa kazi ilikuwa imeenda chini kabisa.
Mhm. Yeah. Mhm. Yeah.
Haya, then sasa ndivyo akaniambia hapana, huko unaweza enda uteswe, alafu sasa ukienda huko unaweza enda hata unisahau.
Mm.
Yeah,
Hiyo ndio biggest worry.
hiyo ndio ilikuwaga biggest worry kwake.
Mhm.
Sasa mi nikamwambia tu acha niende juu nilikuwa naona sasa nisipoenda ama nisipotafuta kitu ingine ya kufanya na kazi ilikuwa inaenda chini, nikaona biashara ni kuenda inaenda chini, babangu ni yeye huyo, mara ako hospitali, mara hivyo.
Mhm. Mhm. Yeah.
Nikaona sasa acha saa venye niliongea na yeye nikamconvince, alikuwa amekataa, lakini after kumconvince akaniambia ni sawa.
Ni sawa.
Haya, saa siku ilifika, sasa hiyo stock niliacha, yenye ilikuwa imebaki stock, niliuzanga na nikapata pesa.
Mhm.
Hizo pesa
Uliuza ile stock yote ilikuwa imebaki? Mhm.
lakini haikuwa ya pesa mingi yenye ilikuwa imebaki. Sasa hiyo pesa ndio nikatumia kunini kuchukua passport, hizo medical cover hizo zote.
Mhm.
No, hizo pesa ndo nilitumia, nikazitumia na zingine nikaachia mzazi.
Mhm.
Ndo nikasema wacha niende ndio niweze kunini kusomesha hao wenzangu juu sasa babangu kazi hata hakuwa na ile nguvu ya kuenda vibarua kama mbeleni.
Mhm.
Haya, after there sasa ndo tukapanga beshte yangu na boyfriend wangu ndio walinisindikisha hadi airport.
Mhm. Mhm. Wow. Na kwani beshte yako alikuwanga anafanya kazi gani?
Yeah, na alikuwa anafanya tu kazi ya hoteli, yeye alikuwa amefanya nini catering.
Oh.
Yeah, alikuwa amefanya catering, alikuwa anafanya kwa hoteli, ndo akanisindikisha hadi kwa airport na sasa mimi nikaenda.
Mhm.
Yeah.
So boyfriend ali make peace hadi sasa ni yeye anakusee off kwa airport.
Yeah, alimake peace akaniambia wacha tu basi kama nimeamua niende, wacha niende, lakini sasa tukaongea nikamwambia siwezi msahau. Nikasema wacha niende. Sasa venye mi nilienda, nikienda huko nilipatana na familia ilikuwa nzuri, hawakuwa watu wabaya hao.
Mhm.
Nikafanya kazi, nilisign contract ya 2 years.
Okay.
Yeah. Sasa nikiwa tu huko, babangu, nilikuwa tu natumia babangu pesa za kusomesha watoto na kuwalisha.
Mm. Kuwa support tu.
Yeah, kuwa support. Sasa wazazi wangu, sasa babangu alienda hivyo tu akapona. After nikienda huko mwezi ya kwanza, nilituma pesa zenye zilikuwa zinahitajika na alipona.
Mhm. Mhm.
After sasa kutoka hapo nikiwa tu huko tulikuwa tu na huyo boyfriend wangu, tulikuwa tunaongea tu vizuri, tulikuwa tunaongea tu vizuri, tulikuwa tu sawa.
Mhm.
Venye nilikuwa huko, boyfriend yangu ndo tukikaa after around 8 months nikiwa huko sasa, ndio akaniambia na tunaweza fikiria ama tunaweza weka kazi, tuweke kazi na yeye, nimtumie pesa atoe kitu kidogo chenye atakuwa amesave, na mimi nimtumie kitu kidogo tuweke biashara.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na hata akanipea idea tunaweza instead ya kuweka hizi nguo za mtush tuweke sasa nguo mpya.
Mhm. Mpya, okay.
Yeah.
Mhm.
Na nikaona ni idea iko
Na father alikuwa amepona hiyo time?
Fadhi sasa alikuwa amepona.
Okay.
Wakati nienda huko sikukaa sana kama hajapona.
Mhm.
Yeah. Akaniambia nimtumie pesa, tukaongea sasa, akaniambia kama naweza mtumia pesa. After sasa hiyo time ni kukaa about 8 months, like ilikuwa 8 months.
Okay, almost one year.
Yeah, almost one year.
Mhm.
Akaniambia kama naweza mtumia pesa tufungue biashara, ndio at least hata nikirudi huku Kenya bado nitakuwa na biashara yangu, ama hata nikiwa huko nitakuwa naona niko na biashara yangu mahali.
Mhm.
Akaniambia yeye atakuwa anaishughulikia.
Mhm.
Akaniambia hata akaniambia, nikamwambia ni sawa, na akaniambia atatafuta nyumba ya kuweka hiyo biashara. Na nikaona ni idea poa kwanza juu nguo mpya huwa zinaenda sana.
Mhm. Mm.
Aya, nikamwambia saa ndo akanitumia hadi place yenye amepata nini nyumba vacant yenye iko na biashara yenye haiko imewekwa sasa nyumba mpya ya kuweka biashara.
Yenye ilikuwa within Nairobi.
Yeah, ilikuwa within tu Nairobi.
Okay.
Yeah. Haikuwa far sana na kwenye tulikuwa tunaishi Kasarani.
Ah.
Yeah. Sasa ndo nikamtumianga pesa. Nimtumia pesa, akaniambia atafungua biashara, akanionyesha hadi place yenye aliendea hizo nguo mpya Eastleigh.
Mhm.
Akachukua nguo, hata alikuwa ananitumia hadi ni picha akiwa kwa hiyo duka, ninaona nguo, na mimi nilikuwa nafurahi, nikaona niko na boyfriend mwenye ana, yeah, responsible.
Wow. Responsible. Yes.
Sasa after kufanya kazi kidogo,
Mhm.
after sasa venye alifanya fanya kazi ndo tukakaa. Sasa hiyo mwaka ilikuwa imeisha, biashara tu ilikuwa inaenda vizuri, alikuwa ananitumia tu videos na picha za biashara na mimi nilikuwa tu nafurahi.
Mhm.
Haya, after kufanya kazi huko sasa Saudi for one year, ndio tukakaa kidogo, akaniambia nimtumie pesa.
Mhm.
Nikamtumia pesa zingine sasa, lakini
Wakati ngoja, wakati mlikuwa alikuwa anarun biashara tangu mfungue, ulikuwa una follow up on kama inaleta pesa, pesa inaenda wapi ama ilikuwaje?
nilimwambianga afungue account.
Mhm. Okay.
Sasa mimi nikamwambia afungue account, ana save account yake sasa.
Mhm.
Hata haikuwa joint, ilikuwa nikamwambia afungue account yake juu saa mimi nilikuwa nimemtrust kabisa.
Yake Lucy, hata si joint.
Hapana, haikuanga joint, nilimwambia afungue yake.
Mm. Mhm.
Juu saa mimi nilikuwa huko, nikamwambia afungue account yake, sikuwa najua kama tunaweza fungua joint nikiwa huko.
Mhm.
Sasa nikamwambia afungue account yake, ana save, nikikuja sasa tutajua kama ni kustock hiyo kazi.
Mhm.
Na nikamwambia hata hizo pesa in case kazi iende chini anaweza kuwa anatumia anaistock bado.
Mhm. Mhm.
Sasa vile aliniambia kazi imeanza kuenda chini, na nilikuwa na worries za ile kazi isiende chini kama ile ingine yenye nilikuwa nimefungua nikiwa Kenya, nikasema wacha nimtumie pesa, although sikumtumia pesa mingi.
Yeah. Mhm.
Sasa nikamtumia zingine akastock bado, akaniambia amestock kazi, na nikaanza kuona kazi sasa iko sawa, imerudi vile ilikuwa mbeleni.
Mhm. Yeah.
Juu hadi alikuwa amenitumia picha kazi ikuwa sasa haikuwa na stock mingi, ndo akanitumia sasa, akanitumia picha akuwa ameistock tena ikiwa na vitu, na mimi nilifurahi kabisa, nikaona ni sawa na nilielewa juu pia mimi nilikuwa unajua pia yeye alikuwa anasaidia kwao na bado alikuwa anasaidia kwetu.
Mhm. Mhm. Yeah.
Alikuwa hadi anaenda kutembelea wazazi wangu.
Kwa hivyo ulijua familia yako iko in good hands.
Yeah, nilikuwa najua familia yangu iko in good hands, alikuwa anawatembelea, alikuwa anawatumia pesa. Sasa mi hadi nilikuwa nimeacha kutuma pesa huko, yeye ndio nilikuwa nimempea hiyo kazi, anawapelekea chakula, yeah.
Mhm.
Na alikuwa hadi anasomesha sistangu na hizo tu pesa za biashara, juu sasa unaona biashara ilikuwa yangu, mi ndio nilikuwa nimetoa pesa.
Mhm.
Sasa venye tukakaa sasa after kumtumia hizo pesa na akastock kazi, ndivyo sasa bado tuliendelea tu poa, lakini ni sasa nilikuwa nimebakisha 5 months nirudi Kenya.
Mhm. Urudi. Okay.
Ilikuwa sasa one month, ilikuwa one year sasa na nusu, nilikuwa nimebakisha miezi kadhaa nirudi Kenya.
Mhm. Mhm.
Sasa vile nikikaribia kurudi, ndivyo nikaona boyfriend wangu ameanza kubadilika. Vile tulikuwa tunaongea, nikaona anabadilika hadi kama ni kutext, hatext sana.
Mm.
Kama ni video call venye tulikuwa tunaongea kila time, a video call kila time mimi ndo nampigia, na hata nikimpigia wakati mwingine hashiki.
Am video call. Na updates za kazi anakupea?
Hata updates za kazi by the time hakuwa ananipea.
Mhm.
Sasa mimi nilikuwa najiuliza kwani nini inaendelea.
Mhm.
Ndo nikaamua kupigia mama yangu, nikawapigia Nikiwapigia nikamuuliza mna bado anakujanga?
Ah. Mhm.
Ndio wakaniambia kuna time alikuwa amekuja lakini amekaa sana bila kuenda huko kuwatembelea.
Yeah.
Lakini wakaniambia, lakini tuliongea na yeye juzi na akaniambia ameshikana kidogo lakini atakuja.
Atakuja.
Sasa nikaona he, kumbe bado hakuna shida, pengine juu pia mimi alikuwa ameniambia ameshikana. Sasa nikasema bado juu hata wazazi wangu aliwaambia ameshikana, nikasema he, ni ukweli ameshikana.
Mm.
Sasa after kukaa mwezi moja ndio sasa niliona imekuwa too much, nikashindwa huyu mtu venye sasa tulikuwa tunaongea hatuongei, ikaenda sasa ikafikia hadi tunakaa one month bila kuongea, one week that is, tulikuwa tunakaa hadi one week bila kuongea.
Anaendaje?
Tukiongea kama ni this week nitamshika next week.
Kidogo kabla hapo tuendelee. Ile time mlidecide about hii biashara na mkafungua, ule rafiki yako alikuwa anajua?
Rafiki yangu alikuwa anajua na hata alikuwa ananiambia huwa wanaonana na yeye, lakini nikimuuliza kama anajua mahali biashara iko, ananiambia yeye hajui.
Mhm. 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 Oh.
Lakini sasa mi nikasema juu nikimwambia aonyeshe beshte yangu kwenye ameweka biashara, nilikuwa naona ataona kama namfuatilia sana, ni kama namshuku, na hata unaweza muweka ile fikra mbaya na pengine hakuwa na hizo nini.
Unamshuku. Mm. Mhm.
Sasa nikasema mi saa sikushindania juu mi nilikuwa nimemtrust kabisa. Juu kama ni mambo ya kwetu hakuwahi kosa kuwatumia pesa ama hata kusomesha watoto hao watoto wetu hao wadogo wangu.
Mhm.
Sasa venye nilibakisha nini, nilikuwa nimebakisha 2 months sasa nikuje. Tulikuwa tunaongea tu hivi hivi, tunaongea, ananiambia ameshikana, alikuwa ananiambia ako na stress, alikuwa na issue ilikuwa kwao, alikuwa ana solve.
Mhm. Mm.
Sasa ndo akaniambia hadi hizo stress ndo zilikuwa zinafanya hata mostly asiingie online. Sasa mi nikaamini, nikamwambia na juu sasa nakaribia kukuja, najua bado biashara inaenda vizuri.
Yeah.
Akaniambia inaendelea vizuri, akanitumia picha bado na video call akiwa tu kwa hiyo biashara.
Mhm.
Nikaona he, iko sawa basi. Sasa ilifika hii time ya ikafika hii time ya kuja.
Mhm. Oh, this time sasa unajua gentleman uko na yeye anakulindia kila kitu, everything iko intact.
Yeah. Hata sasa tulikuwa tushaongea, tulikuwa tunaongea sasa ile time tumeshikana, alikuwa ananiambia yani nimemshika tukiongea, hata alikuwa ananiambia nauliza utakuja lini nikuoe.
Mm.
Sasa ukikuja unakuja kama nilikuwa nimekuoa.
Aya. Mm.
Sasa mi nilikuwa nafurahia tu juu sasa nilikuwa naona ile kitu, ile pesa nimesave na yenye yeye anasave akiwa huko na bado tuko na biashara itakuwa ni sawa juu sasa tuko stable.
Mhm. Yes.
Sasa mi ilifikia time niko karibu kuja, nilikuwa nimebakisha sasa siku, hesabu tu siku, hata tukaongea hadi sasa siku yenye nilikuwa nakuja, tuliongea na yeye nikamwambia na nakuja na nikamwambia, nikamuuliza kama atanikujia kwa airport. Akaniambia ni sawa atanikujia, hakuwa na issue.
Yeah. Mm.
Mimi venye nilikuja nikafika airport, mimi sikumpata, na venye nilimpigia simu sikumshika.
Airport. Mhm. Ulikuja airport ukapata hakuna mtu amekungoja.
Hakuna mtu amenigoja, hakuna mtu amenigoja, hako sishiki simu zake, hadi nikimtumia text harudishi text, nikashindwa ni nini.
Mhm. Mhm.
Sasa vile tulikaakaa, venye tulikaakaa kidogo ndo nikapigia beshte yangu.
Mhm. Ulienda home sasa? Mhm.
Hapana, kwanza sikuenda home. Juu sasa nilikuwa worried, nikashindwa kwani nini inaendelea. Kwanza singepita Nairobi niende nyumbani Nakuru na sijui boyfriend yangu ako aje, sijui nini imemfanyikia juu naona tulikuwa tumeongea that time nikikuja.
Mhm.
Sasa ndo nikaenda kwa beshte yangu, nikapigia beshte yangu na nikaenda kwake, na pia nilikuwa nimemwambia naenda, lakini yeye hangemake kuja kwa airport juu alikuwa anaingia kazi hiyo siku.
Mhm.
Sasa vile beshte yangu alikuja, nilienda kwake ndo nikamwambia, sasa nikamuelezea hiyo story yote ya kuweka kazi, nikamwambia nilifika airport, boyfriend yangu simu zake haziingii, hazikuwa zinaingia.
Ui.
Ilikuwa simu ilikuwa inasema imezimwa, and after some time ikaanza sasa kusema iko busy. Sasa nashindwa huyu mtu ameniblock ama nini inaendelea, juu ikisema line busy, obvious haizi kuwa anaongea all the time.
All the time.
Yeah, ni the whole day anaongea, husikii, haingii, inasema tu line busy. Hasa beshte yangu the following day hakuwa anaingia kazi, ndo tukaamua tuende tutafute huyu mtu kwenye alikuwa anaishi. Beshte yangu alikuwa ananiambia alikuwa anaona, yani hakuwa anajua specific place yenye anaishi. Sasa ndivyo tukaenda, na pia mimi sikuwa najua juu sasa venye mimi nilienda alihama kwenye alikuwa anaishi. Alikuwa na hata alikuwa ameniambia ya, na hata alikuwa ameniambia anataka kuhama, na nikamwambia hakuna issue.
Mahali ulimwacha alihama.
Sasa vile tulienda huko, venye tulienda huko ndio nikamwambia, nikamuuliza venye tulienda huko sasa ndo tukamtafuta hizo area yenye tulikuwa tunafikiria anaishi, tukamtafuta the whole day hatukumpata. Ndo nikaambia beshte yangu ama tufanye hivi, ile location yenye alikuwa amenitumia akichukua nini hiyo nyumba ya biashara, wacha tuende huko.
Hiyo shop.
Na sasa tukaenda huko hizo area, tukienda tukapata the shop. Nilipata by the way hiyo shop juu niliiona tu venye ilikuwa, niliiona na nikaingia, na sasa nilikuwa nimefurahi kabisa.
Aya. Ilikuwa.
Nikasema juu hii shop ni venye tu ilikuwa bado iko na boutique. Sasa nikasema nikaingia hadi huko ndani na venye nilipata by the way ready, na sasa na kulikuwa na wafanyikazi wawili. Kulikuwa na kijana kwanza, huyo kijana nikamuuliza,
Hakuwa boy wako hakuwa.
hakuwa, nikamuuliza unaweza kuwa unajua fulani, akaniambia hapana. Akaniuliza mimi ni nani, nikamwambia hii shop ni yangu, na nikamwambia huyu sasa kijana akaniambia shop ni yako, nikamwambia yeye, akaniambia hapana, shop ni ya yule madam ako pale. Sasa ndivyo nilienda kwa huyo madam nikamuuliza ati hii shop ni yako? Akaniambia yeye shop ni yangu. Nikamwambia hapana, shop ni yangu na nilikuwa nimeajiri I mean boyfriend wangu ndo alikuwa anafanya kazi huku ya ndivyo wakaniambia sasa hadi walikuwa wanaanza kuniita mwizi.
Ndo umewaambia sasa.
Juu sasa walikuwa wanashangaa mtu anakuja from nowhere anaanza kusema shop ni yake.
Una claim vitu za wenyewe.
Sasa ndio nikamuonyesha picha. Ilibidi sasa nionyeshe huyu madam picha. After kumuonyesha picha ndo akaniambia ah, huyu namjua. Akaniambia huyu ni kijana wa brother yake.
Aya.
So huyu alikuwa anti yake. Sasa nikashangaa, he, ni anti yake. Although sasa mi sikuwa najuana na watu wao wengi, nilikuwa tu najuana na sister yake na cousin yake mwingine, lakini anti yake sikuwa namjua, hata sikuwa najua kama anaishi tu huku. Kumbe kijana venye sasa alikuwa ashaambiwa na anti yake, na hata ni yeye alikuwa amepewa hiyo kazi ya kutafuta shop. Ile shop yenye alinipeanga alinitumianga ni hii, hiyo time ilikuwanga vacant, na anti yake alikuwa na plans za kuweka boutique pia. Sasa kwa hivyo hata zile video call alikuwa ana video call, alikuwanga anaenda kwa kazi ya anti yake, juu anti yake alikuwa ananiambia huwa anakuja sana hapa. Tukampigia na anti yake, hiyo time hakushika simu.
Na simu ya auntie yake.
Hakushika simu. Sasa anti yake ndo akaniambia wacha nitakupigia, we akishika simu nitakuita hapa kwa kazi nikiwa hapa. Sasa mimi nilikuwa worried kabisa, nilikuwa nashindwa huyu mtu, nilikuwa nampenda, tulikuwa tumeongea tu vizuri. Sasa mimi venye nilirudi, tulirudi na beshte yangu, tukarudi kwake, hata tukalala huko tu kwa beshte yangu, sikuwa nimerent juu sasa hadi nilikuwa na wasiwasi. Nilikuwa kwanza nasema kwanza nikipatana na boyfriend yangu kwanza tutaenda kwake. Sasa mimi venye The following day, after few days, after 2 days ndo auntie yake alinipigia simu.
Mm.
Akanipigia simu, akaniambia kuja, juu nimemwambia akuje, wewe kwanza kuja.
Uende hapo kwa job sasa.
Nikaenda. Nikienda sikukaa, hatukukaa sana kama huyo boyfriend yangu hajakuja.
Mhm.
Sasa mimi venye nilienda kumhug after, sasa hapo nyuma walikuja na demu yake.
Demu yake.
Sasa mimi venye nilienda kumhug, huyu demu yake ndo akaniuliza, "Una hug boy wangu kama nani?" Nikamwambia si huyu ni boy wangu. Akaniambia hapana, we are married. By the way, hata dem alikuanga na ring. Hata hawakuwa wana date, alikuwa ashaoa huyo dem. So mi nilikuwa worried guy. I was like
Kai, sasa amekuja na mtu we hata hujui ni nani, ndo inakuwa sasa yeye ni bibi yake.
Ni bibi yake walikuwa washaoana, although hawakuwa wanakaa sana. Dem alikuwa anasema huyu ni bwanangu, hata amenioa for 3 months. Saa mi nikashindwa wa
Mhm. 3 months. Na kumaanisha hii time yote amekuwa akiongea na yeye alikuwa anamdate.
alikuwa anamdate.
Mhm.
Sasa mi ndo nikamuuliza mbona unifanyie hivi? Nikamuuliza basi nipe, nirudishie, nionyeshe biashara yangu juu ulikuwa unaniambia hii shop ni yetu na anti yako ameniambia hii shop ni yake.
Mhm. Mhm.
Nikamwambia nirudishie pesa zangu. Huyu mtu hata hakuwa na chochote. Pesa kumbe zile pesa nilikuwa namtumia walikuwa wanakula na huyu bibi yake.
Ama ilikuwa ndio inapanga harusi.
Pengine ndio ilipanga harusi, hadi sijui kama walifanya harusi, hadi sikutaka kujua. Sasa mimi niliwacha tu hivyo na makasiriko yangu na nikaenda.
So yani vitu mingi zinaweza fanyika in a short time. Mtu ana meet mtu ama probably hata ukiwa na yeye before alikuwa na yeye.
Pengine alikuwa tu na yeye.
'Cause sasa 'cause unasema ile time alianza kuchange ni kama mumeshakaa awani ana kitu kama uko Saudi ndo alianza kuchange.
Yeah, ndo walianza kuchange.
Woi, pole mama. So after now hii shughuli yote umefind out ako na mtu mwingine, ulifanya aje? Because sasa tunaona bado uko poa.
Mimi si hakuna kitu sana nilifanya. Mi niliachana tu na yeye juu hata niliona hadi sasa si bwanangu ati ningeenda kumshtaki.
Yeah.
Juu sasa hata nikienda hakuna any evidence. Hakuna any evidence. Nikaona acha mi tu niachane na yeye although hadi ilifikia mahali tulichapana na huyo bibi yake.
Oh.
Sasa mi ndo beshte yangu akaniambia badala ya vita unaweza jipata na kesi zingine, wacha
Na wewe hata huna pete kama yeye.
tuende. Sasa mi tukaenda, nilienda tu hivyo, with time niliheal and then from that time niliendaga sasa home, nikameet wazazi wangu na walikuwa tu sawa. Nitumie pesa zenye nilitumia, nikawafanyia tu 1 2 3 and then pesa yenye nilibakisha nilirudi tu Nairobi, nikarent na nikafanya biashara. Sasa lakini hiyo time sasa bado nilirudisha ile kazi yangu ya nguo za mtumba.
Ah.
Yeah.
Za watu wakubwa.
Za watu wakubwa. Yeah.
Ui, pole pole aki juu. Saingi, okay, unajua hakuna mtu fall in love na mtu na anajua vitu hazita end up vizuri.
Yeah.
Na usikae mahali ati ujihukumu useme ati we ni mjinga ulikuwa unamtumia pesa. Hapana.
Yeah.
Whatever ulifanya during that time, ulijua that was the right thing to do.
Yeah.
Na haunge predict ati hata juu he was taking care of your family.
Yeah.
Alionyesha he's a good man.
Yeah.
Ni venye maybe shetani alimtuma ama sijui tutasema nini, because mtu amegeuka tu in a one minute ako sawa, ako mzuri, the next minute amekuwa mtu mwingine. All in all, so sahii uko poa na biashara, ulipata ni mtu mwingine ama maisha inaendeleaje?
Biashara iko sawa, bado nafanya biashara lakini bado sija date, si date for now.
Okay.
Kwanza niliogopa mapenzi kidogo.
Isikurambe tena.
Yeah, isinirambe tena.
Mama, hebu chunga biashara. Hawa watu lazima tuende polepole.
Yeah.
Ulijifunza nini na that experience?
Nilijifunza na that hiyo experience, like usiwahi, like hata hao watu wenye wanaenda huko ama tu hata ukuwa tu huku Kenya, juu hata unaweza kuwa Kenya na uko kazi na utrust mtu. Mi pangu mi siwezi trust mwanaume sasa. Hata sitasema sitawahi olewa, lakini ile time nitaoleka na mtu, like siwezi mtrust ati ninamtumia pesa zangu. Yeah, siwezi. Yeah, usitrust mtu ati 100%. Yeah.
Maneno ya mwisho maybe tukimalizia.
Maneno ya mwisho sasa, maneno ya mwisho yenye naweza sema, yani mjifunze, sasa wenye watasikia hii story yangu, mjifunze na hiyo kitu. Usitrust mtu. Yeah, usitrust mtu ati 100%.
Kwanza na pesa.
Na pesa.
Pesa ugeuza watu.
Yeah.
Kwa kabisa pesa ugeuza watu. Anaweza kuwa mtu ni mzuri lakini watu husema character zingine hukuwa zimefichwa na umaskini. Lakini pesa ikikuja hiyo character inajitoa sasa. So thank you so much, Lucy, kwa kuencourage watu because these ladies wako Gulf wanasuffer sana kwa ile kazi ni ngumu.
Yeah.
Ni ngumu. Sijui sasa at what point tutaishi tu kuambia these things mpaka wa learn. Cause bado hata saa hii vile tunaongea kuna mtu ana fund marriage kwanza.
Yeah.
Ana fund marriage ya mtu ako huku, unapata msichana ako Gulf anatumianga boy pesa na ameoa ako na watoto. But through this sasa wenye atalearn atalearn. Wanasemanga kama mtu anasikia asikie, wakutosikia basi atakuja hapa tena kutafuta Mercy akishare story yake.
Yeah.
But thank you so much. Ubarikiwe na Mungu aendelee kuinua biashara yako.
Amen.
Asante sana. I once did a story about watu wa Saudi. And let me tell you, when these ladies are talking to these young men they fall in love with, kwanza huyu si wa mtandao, there are those wanaamini wa mtandao. This is a man who had proven to her that ni mtu mzuri, anaweza chunga familia yao and everything was fine until sijui what really happened in between, akaoa wakati Lucy was still in Saudi na aka move on, and even the business walikuwa wameagree wafungue pamoja was just a scam. Ah, we should not get there. If una haja na mtu mwambie tu, other than kukulia mtu pesa yake. And let me tell you something, hizi pesa wanarudi wanakula, nakwambia utazilipia one day because cha mtu nayo unakula ya nini? So that has been our story. I have been your host, Mercy Ndaru. Kandama nakwambia siku ya leo, please please, just pesa yako tu, just save tu kwa bank, utarudi kufanya vitu zako kama uko huku. Wacha zitakuwa zimesimama, yes, but utafanya we mwenyewe kama uko huku. That is the lesson for today. Thank you so much for watching and see you in the next video.